Wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa jimbo la Ubungo Saed Kubenea na Anthony Komu wa jimbo la Moshi Vijijini wamevuliwa nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama hicho na kuwa chini ya uangalizi kwa muda wa mwaka mmoja baada ya kukiri makosa yao juu ya sauti iliyokuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii inayotoa taswira mbaya kwa chama na mwenyekiti wao. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara John Mnyika amesema kamati kuu ya chama hicho imefikia maamuzi hayo baada ya kuwaita na kuwahoji wabunge hao na kuwataka kuomba radhi kwa ukiukaji wa maadili waliofanya.
Iliwaita wabunge hawa wawili kuja kujieleza mbele ya kamati kuu ya chama juu ya tuhuma za utovu huo wa nidhamu uliotokana na sauti hizo ambazo zilisambaa. Na waheshimiwa hawa wabunge wawili walifika mbele ya kamati kuu kujieleza na kuhojiwa, na walikiri mbele ya kamati kuu ya chama kwamba sauti zilizosikika ni sauti zao. Tumewapa miezi 12 ya uangalizi. Wao ni watu wazima, ni viongozi wa muda mrefu. Ni wazi kwamba tunatarajia katika kipindi hiki watajirekebisha kutokana na makosa yoyote ya ukiukwaji wa katiba, kanuni, maadili na itifaki yaliyobainika, na pengine hawatafanya makosa mengine.